Sawa wakuu, nimekubali. Baraka zenu ziwe nami na ziniongoze katika hiki nitakachoenda kukifanya kwenu ninyi.
Baraka zetu ziko nawe, tunakutakia safari njema, na mahali popote utakapokwenda ushindi uwe nawe, pamoja na mizimu yetu itakuongoza na itakulinda.
Ni nani atanizika mimi? Mimi Dikshit, ni nani atanilaza mimi kwenye kaburi langu? Ni nani? Ni nani atanizika mimi? Mimi Dikshit, ni nani atanilaza mimi kwenye kaburi langu? Ni nani atanizika?
Amir, uliona shingo ya Dikshit venye ilikuwa?
Ndiyo niliona. Kwani wewe umeona nini? Chenye mimi bado sijaona.
Hata kipofu aliona chenye mimi niliona.
Wacha mafumbo, enda direct kwenye mafumbo.
Yule Dikshit hakufa kifo cha kawaida, bali aliuawa na namshuku Arasi.
Eh, mama yangu.
Hapana, haiwezekani.
Kwani hautaki kuamini? Kwa nini? Utaishi kufumbwa macho na wewe Arasha mpaka lini?
Sina uhakika, ila nitafanya utafiti kwa kina na makini.
Sawa, ila kama utaniamini, ipo siku utagundua ukweli kuhusu Arasia wako.
Pengine utakuwa muda umefika.
Sawa, basi tulia niwahi nyumbani.
Poa basi. Huyu dogo anitafutia shida na Arasi. Hapo siku atapatiliwa na
Eh, mama yangu. Game
Ndugu wangu, nataka ufahamu kila pumzi sisi ambayo tunaivuta hapa duniani, Mungu hakutuleta hapa duniani kwa ajili kuyafanya matendo mabaya, bali Mungu anafurahia na malaika wa mbinguni wanafurahia wakati mwanadamu mmoja anarepent dhambi zake, yaani anatubu, anakiri kuwa atarudia tena, nao malaika mbinguni wao wako nafurahia, na mtu huyu huwa anapata thawabu hata mbele za Bwana. Kwa hiyo namuona katika maisha yake kila kitu nafanikiwa, mahali akigusa hapa ni pazuri, akienda pale ni pazuri, ni kwa sababu huwa amemtanguliza Mungu mbele. Na sisi wanadamu, Mungu alivyotumba katuleta hapa duniani. Hakutuleta hapa duniani si tutende mambo mabaya, bali alituleta hapa duniani tuje tufanye yale mazuri na tumsaidie katika kazi zake ambazo ni kazi za uumbaji. Kuna kama wale wanyama, nakumbuka kuwa wanyama waliumbwa na pia wanategemea sisi, yaani wanakula ubavuni mwetu, wanakula kupitia ugongo wetu.
Over.
Kelvin,
Ndiyo Rich.
Wewe ndiye uliyekuweko usiku ambao ningependa kukuuliza kitu.
Kitu gani hicho?
Je, uliona ni nani aliyehusika Kwenye mauaji
Ya mazishi ya nani?
Ya Dikshit.
Arasa Jackson, ina maana maisha yangu yataendelea kuishi kama hivi, kama mtu mwenye amefeliwa na mke wake chumbani? Hapana. Ama kweli waliosema majuto ni mjukuu na huja baadaye hawakukosea, bali walikuwa sahihi katika kusema mafumbo hayo. Na hapo nimejifunza jambo kwamba sio kila chenye unataka kukifanya ukifanye kwa sababu tu unataka kukifanya, bali ufikirie mara mbili kabla ya kutenda jambo. Nimejifunza hilo na sitawahi rudia tena. Mimi Arasa Jackson najutia kwa kifo cha Dikshit, maana sijui ni wapi nilipomkosea. E Mungu, najua uliniona pindi nilipohusika na kifo cha Dikshit. Hata kama watu hawafahamu jambo hilo, lakini Mungu wewe muweza yote unatambua. Ningeomba tu msamaha mapema kabla sijaja ahera kuja nihukumu, na kuomba Mungu nisamehe, na nakiri makosa yangu. Nasema nilihusika na kifo cha Dikshit, na sio kama nahitaji msamaha wako, bali nasisitiza unisamehe.
Kwa sababu vile vile sisi twapanda tukipalilia, wanyama wengine nao ndo huwa wanapata lishe hapo. Ila sisi wanadamu hali tumefikia, hatufuatilii na kuendeleza ule uumbaji wenye Mungu alitupatia na akatuachia. Badala yake sisi tumekuwa watu wabaya zaidi, watu wabaya, watu wabaya ambao hata hatufai katika huu ulimwengu. Ila ni kwa huruma zake Mwenyezi Mungu anatupatia sisi pumzi kila siku, anatuweka. Sio kwamba matendo yetu mabaya hayaoni, ila huwa ni zile huruma, ile huruma Mungu ako nayo nyingi, upendo juu yetu, hata Mungu akamtoa mwanawe wa pekee aumie, afe, ateseke na asulubiwe, ili sisi tu tupone, ambaye tutamwamini ule mwanaye tupate uzima wa milele.
Unamaanisha nini ukisema hivi? Unamaanisha nini ukisema uzima wa milele? Kwa hiyo utakufa.
Na mdogo wangu, ila uzima wa milele sio kwamba utaishi duniani miaka yote. Kila kiumbe kilicho hapa duniani kilipangiwa na kina siku zake za kuishi hapa ulimwenguni. Ndio maana kama alivyosafiri marehemu ama Haiti Dikshit, na sisi safari ni hiyo hiyo, tunaelekea mbinguni. Usiwahi kuwaza tumeketi mkaona mimi kakako Mungu ameniita. Sisi hatupaswi kuhuzunika tukiona mmoja wetu amechukuliwa na ameenda mbele za haki, maana hiyo ni sheria na amehitimisha zake na safari yake hapa duniani. Na kusema kuwa kuna uzima wa milele, sio kwamba tutaishi hapa duniani miaka yote. Hata we uchoki kuishi miaka yote, we uzeeki, hufi. Na hichi chote tulisababisha wenyewe. Kama ungetaka kuishi miaka mingi, kuishi milele hapa duniani, tulisababisha wenyewe. Kwa nini Adam akaamua kumsikiliza Eve? Mimi miaka mingi ambayo ninakuambia na nakuelekeza ni kuishi miaka mingi mbinguni. Huko ndiko kuna uzima wa milele, kuishi na Mungu, wale watu wema watakavyoenda na Mungu mbinguni. Hiyo mdogo wangu ndo uzima wa milele.
Sawa, nimekuelewa kaka Raki.
Haya mengine chuki, information twachukiana, haya mengine tunalaumiana. Tuna
Kuhusu yale mazishi ya Dikshit, yaani kidhamira yako unaona yanaendelea.
Mazishi yameenda vizuri, maana yule alikuwa ni mtu mwenye hana vurugu na mtu, hana tatizo na mtu. Kwa hivyo mazishi yake yameenda vizuri, na kama venyewe mwenyewe umeshuhudia watu walivyokuwa.
Ndiyo, ni vyema Venye umeniambia. Ila vipi wale ambao hawakuhudhuria mazishi?
Mama yangu.
Anafahamu fika katika hichi kijiji, kama hukuhudhuria mazishi watu watakusema vibaya, wanaweza sema hata ni wewe ndio ulihusika katika mauaji, na hali ya kuwa anaweza kuwa hata mtu zilikuwa zake zimefika, Mungu Baba akamuita.
Ni vyema wale ambao hawakuhudhuria mazishi wangekuja wakahudhuria mazishi, maanake hata yule aliyemuua Loyishana alikuja pale, ila sisi wenyewe ilikuwa hatumjui.
Sawa, ila sisi hatukuweza kumtambua yule jamaa mwenye amehusika, maana sisi hatuna huo uwezo, maana siku ile hatukushuhudia kile kitendo kwa yeye ameuawa au ni Mungu Baba akamchukua kwa ridhaa yake. Ila sasa ambacho tunapaswa kufanya ni tufocus na maisha, maana yule ameshakamilisha safari yake hapa duniani, imesalia sisi tuendeleze, maana si bado tuko na muda wa kuishi hapa duniani. Kwa hivyo matendo yetu ya leo ndio matokeo yetu ya kesho. Tukiishi leo na vizuri na watu, kesho tutastiriwa na watu wengi zaidi ya wale wenye wamehudhuria katika ile shughuli.
Sawa, nimekuelewa.
Ni vyema kama umenielewa, maana unaambiwa mtoto msikivu haambiwi di, yaani haambiwi mara mbili. Mtu mwenye anasikiliza hoja huwa si lazima umregelee hoja hiyo mara kwa mara. Kwa hivyo ni vyema kama umenielewa.
Ni kweli, msikilizi haambiwi kila siku, akilisikiliza amelishika kwa mara moja.
Sawa.
Tunaumia mateso mengine kisa Betika. Haya yanaumiza, si kwamba Betika tumeisahau, ila tunaumia, hatutaki kusema. Tunaumia, tunaumia, hatutaki kusema. Tunaumia, tunaumia. Haya mengine chuki, tunalaumiana sana. Haya mengine tunalaumiana sana. Haya mengine tunalaumiana sana. Oh, sana. Haya mengine tunachekwa eti kisa mali tumezipoteza. Mama baba ametukimbia, amefariki ametuacha, mimi na kaka twapambaniwa sana. Ah, tunajipambania sana. Kakangu ni shujaa, atatuokoa kwenye nchi, atatulinda na kutuokoa na mabaya yote. Kaka atatulinda sisi, huyu kaka mkakamavu atatulinda sisi. Huyu kaka mkakamavu atatulinda sisi. Kaka, kakaangu tulinde information siku zote. Yani inamaanisha umbea umezidi mtaani na chuki zote. Haya makosa ninayopitia, thamani kubwa nimezikimbia, haya yote ninaumia. Haya mengine chuki, tunalaumiana sana, tunalaumiana sana. Haya mateso balaa tunayopitia, magaidi wametuharibia, siku za shujaa zinakimbiwa, haya yote tunaachiwa sisi, twapambanie binadamu. Binadamu sio watu, siku zote atakumaliza.
Binadamu wengine ni wabaya, wanachuki na watatumaliza.